Kiswahili. Twende kule Zambia. Kiongozi wa upinzani nchini Zambia Hakainde Hichilema ameshinda uchaguzi wa rais uliofanyika Alhamisi iliyopita akimzidi kwa kura nyingi rais wa sasa Edgar Lungu. Ushindi wa Hichilema umetangazwa alfajiri ya leo Jumatatu na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Esau Chilu baada ya matokeo kutoka karibu majimbo yote kupatikana. Hapo jana Rais Lungu alisema uchaguzi huo haukuwa huru wala wa haki na alitishia kuyakataa matokeo yake. Daniel Gakuba anayo taarifa kamili.
Hata kabla ya matokeo rasmi kutangazwa, wafuasi wa Hakainde Hichilema na chama chake cha United Party for National Development UPND walijimwaga katika mitaa ya mji mkuu Lusaka na kushangilia ilipodhihirika kuwa mgombea wao alikuwa akielekea kwenye ushindi, hii ikiwa mara yake ya sita kujitosa katika kinyang'anyiro cha urais wa Zambia. Alfajiri ya leo, mbele ya waandishi wa habari na wadau wengine, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zambia Esau Chilu, baada ya matokeo kutoka majimbo 155 kati ya 156, amemtangaza Hichilema kuwa mshindi.
Hichilema Hakainde S.
Hichilema Hakainde S 2,210,757.
2,810,757.
Kwa hiyo namtangaza Hichilema Hakainde S kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Zambia leo tarehe 16 Agosti mwaka 2021.
I therefore declare the said Hichilema Hakainde S the President-elect of the Republic 2021.
Mara baada ya kutangazwa mshindi, Hichilema ambaye ni mfanyabiashara tajiri aliweka picha yake katika mtandao wa Twitter akiwa mbele ya wafuasi wake na kuweka ujumbe usemao "Asante Zambia." Hii ilikuwa mara ya sita kwake kugombea wadhifa huo, mara tano za mwanzo akiambulia patupu. Kwa mujibu wa matokeo hayo, rais aliyekuweko madarakani Edgar Lungu wa chama cha Patriotic Front PF ameambulia kura 1,814,201. Lungu amekuwa mamlakani kwa miaka 6 na alijaribu kila awezalo kupata muhula mwingine licha ya kupoteza umaarufu kutokana na kudorora kwa hali ya maisha na kukosolewa kukandamiza upinzani. Wakati wa kampeni ya uchaguzi huu uliomalizika, wanajeshi walimzuia Hichilema kufanya kampeni katika maeneo muhimu ukiwemo mkoa wa Shaba kwa kisingizio cha hatua za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hichilema mwenye umri wa miaka 59 na msomi mwenye shahada ya uchumi ameahidi kurejesha imani ya wawekezaji, lakini anairithi nchi yenye mzigo mkubwa wa madeni, mfumuko wa bei na kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira. Hapo jana kambi ya Rais Edgar Lungu ililalamika ikisema uchaguzi huu haukuwa wa haki, ikidai kwamba mawakala wao walishambuliwa na kufukuzwa kutoka baadhi ya vituo vya kupigia kura. Hata hivyo, waangalizi wa kimataifa wamesifu mchakato wa uchaguzi huo wakisema ulikuwa wazi na wenye mipangilio mizuri.
Aliyekuletea ripoti hiyo ni Daniel Gakuba. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limefanikiwa kudhibiti vijiji kadhaa vya wilaya ya Fizi vilivyokuwa chini ya waasi wa Twirwaneho na Gumino wanaodai kupigania maslahi ya kabila la Banyamulenge katika mkoa wa Kivu Kusini. Hata hivyo, kabila la Banyamulenge limelalamika kwamba watu wapatao 100 wa jamii hiyo ambao hawana hatia wameuawa katika makabiliano hayo ya Alhamisi iliyopita. Kutoka Bukavu, mwandishi wetu Mitima De La Chance ametutumia taarifa ifuatayo.
Kijiji kilicholengwa zaidi ni hasa kijiji cha Kamombo kilichokuwa makao makuu ya wanamgambo Twirwaneho na ambacho kimethibitiwa na jeshi la FARDC tangu Jumapili. Mapambano hayo kati ya jeshi hili na muungano wa wanamgambo tiifu kwa afisa aliyeasi jeshi Michel Makanika, Twirwaneho na Gumino yalifanyika, jeshi likishutumu wanamgambo hao kuungana na waasi wa FNL kutoka nchi ya Burundi na kushambulia ngome zake kule Bijombo na Kabara na pia katika vijiji vingi vya nyanda za wilaya za Uvira na Fizi. Kapiteni Dieudonné Kasereka ni msemaji wa jeshi kusini mwa mkoa wa Kivu Kusini.
Sisi tunakuwa tukishambuliwa leo na kesho na hiyo vikundi, hiyo muungano wa Makanika, Twirwaneho na wengine wanakuwa wakishambulia ngome zetu, alafu sisi tunakuwa tukijihami. Hiyo ya jana imepita kiasi, ni kwa hiyo tunasema tunawafata. Wameshambulia hadi kwenye ngome la jeshi, alafu tumejihami, tumewafukuza na tunaendelea kuwafata kwa sasa, na tutaendelea kuwafata hadi watahakikisha kwamba wameacha hiyo utani wa kwao.
Jeshi la FARDC pia linafurahi kufanikiwa kuwaondoa wanamgambo kutoka katika maeneo kadhaa waliovamia tangu zamani, yakiwemo Kanogo, Ngoma, Mikarati, Kabara, Murambi, Kanangananga, Kirunga ya pili, Kangwe, Karungo na Koeti, vijiji vinavyopatikana kati ya Uvira na Fizi.
Lakini upande mwingine, kwa zaidi ya miaka 3 jamii ya Banyamulenge imeshutumu vikosi vya FARDC kwa kuua raia wasio na hatia waliomiliki silaha ili kujitetea na uporaji wa mifugo yao kwa kushirikiana na wanamgambo wa Maimai. Jean Skoye Mwamiriza ni kiongozi wa ushirikiano wa Banyamulenge katika mkoa wa Kivu Kusini.
Pahali pa kuwinda bamaimai na barede tabara inakuya kuwinda Banyamulenge. Tuko wa minoritaire na tunajijua kama vile hatuwezi kupiganisha leta. Tutapiganisha leta kwa nini? Tumeshambuliwa, vikao vyetu vyote vimeunguzwa, ng'ombe zetu na vingine vimekamatiwa, wanaenda na ng'ombe wanaenda kuujisha kwenye masoko ya leta.
Akijibu kwa tuhuma za mauaji na uporaji wa mifugo, msemaji wa jeshi la Kongo Kapiteni Dieudonné Kasereka anatupilia mbali tuhuma hizo akisema,
Sisi jeshi tutapora ng'ombe tuipeleke wapi ndugu yangu? Mimi nakuwa na silaha yangu, nakuwa na risasi, nakuwa na vifaa vingine inanishinda kupeleka kubeba hata kumgongo. Sasa mimi nitabeba ng'ombe, nitabeba wapi? Nifanye nini? Ni shutuma ambazo hazina na msingi.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linazidi kutoa wito kwa makundi yenye silaha kujisalimisha na kuwa la sivyo yatapokonywa silaha hizo kwa nguvu. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Nchini Uganda, matamshi ya hivi karibuni ya Rais Yoweri Museveni ya kuvishtumu vitendo vya mateso vinavyofanywa na vyombo mbalimbali vya usalama yamepokelewa kwa maoni mseto kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki. Kiongozi huyo ambaye amekemea vikali ukatili dhidi ya raia unaofanywa na baadhi ya maafisa wa usalama amesema utawala wake hauhusiki na mauaji yaliyo kinyume cha sheria. Lubega Emmanuel na taarifa zaidi kutoka Kampala.
Why do you beat people? Just chase them and they go.
Kwa nini mnapiga watu? Mwafukuze tu waondoke.
Hilo ni mojawapo ya matamko aliyoyatoa Rais Yoweri Museveni alipohutubia taifa kuhusu swala zima la mateso na mienendo ya ukiukaji wa haki za binadamu inayoshuhudiwa ikihusisha polisi, majeshi na askari wa vyombo vingine vya usalama ikiwemo kikosi maalum cha ulinzi wa rais SFC. Museveni amesisitiza kuwa vitendo hivyo pamoja na mauaji ya raia wasio na hatia yanayofanywa na askari wa vyombo vya serikali si sehemu ya sera ya utawala wake, kwani anafahamu kuwa hii inajenga chuki na uhasama zaidi dhidi ya utawala wake. Museveni amesema,
For us, killing is only in battle.
Kwetu sisi mauaji hufanyika katika mapambano au kwa agizo la mahakama. Kila polisi anayenisikiliza, kila mwanajeshi anayenisikiliza na kila mwananchi anayenisikiliza ajue huu ndio msimamo wa utawala wetu.
Resistance Army.
Hata hivyo, matamshi ya kiongozi huyo yamepokelewa kwa kejeli miongoni mwa watu mbalimbali. Wanaelezea kuwa kiongozi huyo anafahamu kuwa wananchi wameingiwa na kero kuhusu vitendo hivyo, hasa katika kipindi hiki cha kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 pale watu wanapocharazwa ovyo na askari bila kudhihirisha utu. Mwanahabari Ahmed Wetaka pamoja na Gawaya Tegule, mwanaharakati wa haki za binadamu, wanasema
Tunashindwa sasa, yeye ndio commander in chief, maaskari zake ndio wenye kufanya hizi, watu wenye wako ndani ya serikali.
Inaonekana kuwa ni unafiki tu, kwa sababu mara kwa mara Rais Museveni amewapongeza sana maafisa wake kwa kupiga, kukamata.
Museveni amewakosoa maafisa wa upelelezi wanaowahujumu na kuwajeruhi washukiwa wakiwataka kukiri hatia fulani, akiwataja kuwa wazembe tu. Wakati akihutubia, alitumia mifano ya picha za washukiwa waliofikishwa mahakamani wakiwa na majeraha migongoni, huku wengine wakitembea kwa maumivu makubwa. Ila kuna mitazamo kuwa hii ni baada ya shutuma kutoka ndani na nje ya nchi, ambapo utawala huo umeelezewa kuwa dhalimu kwa raia wasiokuwa na hatia. Gawaya Tegule ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu anasema
Ukiukaji wa haki za binadamu unaozidi sana kiasi kilichokuwepo katika nyakati za marais waliomtangulia Museveni. Sasa tunajiuliza kitu gani kilichomsababisha Rais Museveni kujifanya kuwa mtetezi na mlinzi wa haki za binadamu.
Museveni amewataka askari wote kuheshimu raia na kutanguliza utu katika kudumisha utulivu na usalama. Museveni amekitaja chama kikuu cha upinzani cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kuwa cha kikabila. Tamko hilo limekosolewa na viongozi wa chama hicho. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.